Zamani kiasi, mwaka 1949 kule Rio Negro, Antioquia, Colombia, alizaliwa mkushi mgumu na maarufu kwelikweli, aliitwa Pablo Emilio Escobar. Japo dunia ilimvisha kilemba cha ugaidi, lakini yeye alivaa kanzu nyeupe ya kuweka ushahidi wa kukaidi ugaidi aliopewa na dunia. Aliwahi kukaririwa akisema kwamba the purpose of war is peace, akimaanisha lengo kubwa la vita ni kutafuta amani. Yes, karibu Mpenja TV tuzungumze na semaji la CAF, semaji la Simba Ahmed Ally, yeye akiamini kwamba mapambano yake na mapambano ya Simba Sports Club ni kuleta amani na furaha na tabasamu kubwa kwa wana Simba. Niita Watan Abdulaziz Kipanduka Kontawa, ikibidi niite pia Kontawa mwenye nguvu, ama vipi? Karibu tuzungumze na semaji Ahmed Ally. Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Ili jina la semaji la CAF linaendelea ama umestaafu?
Mpaka mwisho wa msimu wa mashindano ya CAF, kwa maana ya msimu wa 2022 ndio hapo semaji la CAF linafutika rasmi, kwa sababu msimu unakuwa malizika na punde tu ndo linakuwa mstaafu, lakini punde tu msimu mpya wa mashindano ya CAF yakianza, kwa kuwa mnyama tunakuwa tunashiriki tena ligi ya mabingwa Afrika, tunafufuka upya, semaji la CAF linaanza upya.
Linaanza. Kuna haja ya kuliua kwa sababu si punde tu ikiisha punde inaanza.
Yaani kama interval ya mwezi mmoja tu ndo pale unahesabika mstaafu sasa.
Okay.
Yes, na mashindano yakianza tu pale pap, ile hatua ya awali, semaji la CAF linaanza upya.
Niambie, mmekwenda kimataifa, mmezunguka nchi nyingi sana, mmeliwakilisha vyema taifa, mmepeperusha vyema bendera ya Tanzania mkiwa na logo hapa ya Visit Tanzania, nikimaanisha kimataifa, lakini safari haikufika pale ambapo mlipanga. Niambie, huko mmejifunza nini? Mmerudi sasa hivi kwenye ligi ya NBC na mnashiriki pia kombe la FA.
Ya, tumejifunza vitu vingi na mtu mwerevu kila hatua moja anayopiga lazima ajifunze jambo moja ama mengi zaidi. Safari hii Simba tumekuwa na mzunguko mrefu Benin, tumekwenda Niger, tumekwenda Afrika Kusini, tumekwenda Morocco. Zote hizo zilikuwa ni hatua za mtu mwerevu kujifunza. Kwa hiyo tumejifunza zaidi kwamba football inahitaji nidhamu kubwa, football inahitaji investment ya kutosha, football inahitaji discipline ya hali ya juu. Na kila mwaka Simba ukiitazama kuna kitu huwa kinaongezeka. Nitakupa mfano mmoja, namna ambavyo tulienda kwenye mechi ya kucheza dhidi ya US Gendarmerie na matokeo ambayo tuliyapata ni tofauti na namna ambavyo tulienda kucheza mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Mchezo dhidi ya Orlando tulikwenda more serious. Ukiachilia mbali hii ya Niger. Msimu uliopita tulikwenda kucheza na Kaizer Chiefs hatua ya robo finali. Namna ambavyo tulienda kwenye mchezo ule, kuna kitu tulijifunza msimu huu, namna ambavyo tumeingia Ivory Coast, kila mtu alipata uoga. Kwa hiyo Simba kila hatua tunayopiga tuna somo, tunajifunza, na tukishajifunza tunakwenda msimu unaofuata ama mechi inayofuata tukiwa na tuna apply lile somo, ni kwa namna gani tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo kwenye msimu huu wa CAF sisi kama Simba Sports Club tumejifunza mengi na tunakwenda kuyafanyia kazi katika msimu mpya wa mashindano ya CAF.
Semaji, tukikazia hapa hapa, amewahi kuzungumza na waandishi wa habari kocha wa Orlando Pirates Mandla Ncikazi. Yeye aliwahi kusema kwamba Simba ni wazuri sana wakiwa nyumbani, na kweli imedhihirika hivyo, mmekusanya alama nyingi sana mkiwa nyumbani, lakini inapokuwa swala la ugenini mambo yanabadilika kidogo. Katika nchi zilizoendelea mpira wa kwao wakiucheza, kwa mfano PSG wakienda kucheza ugenini wanafanya vizuri, hawana home wala hawana away, wenyewe kote wanafanya vizuri. Funzo gani mnakwenda kufanyia kazi eneo gani kuhakikisha hata mkienda huko ugenini mnaokota alama nyingi kama mnavyookota nyumbani?
Kwanza hili niliweke wazi, bado mpira wa Afrika una nyumbani na ugenini, na ndiyo maana hata CAF hawajalifuta goli la ugenini la CAF. Lakini ukienda Ulaya goli la ugenini katika mechi, lakini ukienda Ulaya hilo goli limeshaondolewa kwa sababu kule mazingira ya fair competition, mazingira ya usafiri yameshakaa standard. Kutoka PSG, kutoka Paris kwenda London sio adventure, ni safari ya mtu amepanda ndege amefika. Lakini hii leo Afrika Kutoka Tanzania kwenda Benin inakulazimu upitie Uturuki, baadaye tunarudi Benin, utoke ukalala Ethiopia, baadaye urudi Benin. Yani kwa hiyo bado Afrika tuna kasafari karefu hivyo kidogo, na ndio maana sasa timu nyingi huwa zinaamua kuinvest kwanza kutengeneza makali nyumbani. Kwa hiyo isionekane kama Simba tunategemea zaidi kushinda nyumbani peke yake. Ni Afrika nzima inafanya hivyo. Msimu wa 2020 wakati RS Berkane anachukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika, alishinda mechi moja tu away. Mechi moja tu alishinda away. Mechi zote alizocheza kuanzia hatua ya awali, hatua ya kwanza, hatua ya pili, akaingia group stage, akacheza robo finali zote mbili, akacheza nusu finali, akacheza na finali. Katika mechi zote hizo zisizopungua 10, ni mechi moja pekee ndio alishinda ugenini. Mechi zote ugenini alikuwa anapasuka ama anapata sare. Lakini kwa nini alifika finali na kuchukua ubingwa? Kwa sababu alitengeneza ngome imara akiwa nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi niseme na niwaambie Watanzania kwamba kwanza timu kushinda nyumbani sio udhaifu. Ni lazima huyo mtu apongezwe, kwa sababu mazingira away yana changamoto nyingi, safari na nini, changamoto ni nyingi. Kwa hiyo kwanza una establish misuli yako nyumbani, baada ya hapo ndio unatengeneza ufalme kuelekea kwenye mechi za away. Hata huyu Al Ahly mnayemuona akienda ugenini wala hawi mbogo, anacheza very soft football. Ameshakuja hapa Al Ahly 2 times, uoni ile aggressiveness yake, anacheza kawaida sana, lakini akienda nyumbani kwake anakutia 5, anakutia 4. Kwa hiyo sisi kama Simba tumenufaika na sisi kwa uwanja wetu wa nyumbani, tumeshatengeneza ufalme wetu. Yani hii leo timu yoyote ikipangiwa kuja kucheza na Simba Tanzania, anajua anakwenda kukutana na kitu kigumu. Na ndio kila timu inapaswa kufanya hivyo. Usio mnyonge, yani wewe huna ugenini, huna away, huna home, huna away, kwa kuwa tunapasuka, ni kuhakikishia tu ni kwamba huwezi kutoboa Afrika. Kwa hiyo Simba tunamshukuru Mungu mpaka hivi sasa tumesha establish ugumu tunapokuwa nyumbani. Sasa tuna establish misuli yetu nje ya nchi tuweze kufanya vizuri. Tumefanikiwa safari hii tukapata sare Gendarmerie, sio jambo dogo, lakini Simba tumeshawahi kumfunga AS Vita nyumbani kwao. Simba tumeshawahi kumfunga Jwaneng nyumbani kwake goli 2. Kwa hiyo tuko kwenye huo mchakato wa kutengeneza timu ambayo ina uwezo wa kushinda pia na away, lakini sio rahisi. Afrika ni ngumu. Hawa wanaopiga kelele hawajui mazingira ya Afrika, hawajui mazingira ya international competition, ni magumu kweli kweli.
Semaji, tuombe heri hilo ambalo mnalifanya liweze kufanikiwa bila shaka, hivyo dua ziwe nyingi kweli kweli. Mmerejea hapa nyumbani Tanzania, mnarejea tu mnakutana na Derby, mechi ngumu kweli kweli, imeisha kwa sare ya bila kufungana, lakini matukio mengi sana ya kuburudisha. Lakini pia wewe ni mechi yako ya kwanza kama mechi ya watani wa jadi, ilikuwa ni mechi ya aina gani, wakati wa aina gani kwako wewe binafsi kama semaji la Simba Sports Club?
Ya, ilikuwa ni new experience ya sijawahi kukutana na mechi hii. Ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza, japo joto la watani limekuwa likinikumba hata kabla sijakuja Simba, lakini this time joto linakuwa kubwa kwa sababu wewe unakuwa responsible, timu ikishinda watu wanakuangalia wewe pia, kwa hiyo joto linaongezeka. Ukiwa nyuma huku mshabiki wa kawaida tu unakuwa wewe unakuwa sehemu ya kulaumu, lakini ukisha kuwa ndani wewe unakuwa sehemu pia ya kulaumiwa. Kwa hiyo ni mechi yenye pressure kubwa sana, ilikuwa inanitia pressure sana. Nilikuwa nakosa raha sana kila nikifikiria itakuwaje, kwa sababu iko hivi Simba na Yanga, nikikufunga leo mimi Simba nitatamba mpaka tutakapokutana tena. Kwa hiyo nikana unajiuliza sasa, nikifungwa leo manake nitazodolewa mpaka mechi nyingine. Kwa hiyo unakosa ile raha, na kuna wakati mwingine wakikohoa tu mtu anakwambia, tumekufunga, kwa hiyo raha inakosekana. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ina pressure kubwa, na kinachotia pressure zaidi ni kwamba tumetoka kupata matokeo mabaya kwenye kombe la shirikisho Afrika. Tumeondolewa na Orlando.
Tumeumiza nafsi zetu, tumeumiza nafsi za mashabiki wetu, alafu na kwenda kukutana na mtihani mwingine mkubwa. Wachezaji wameingiwa ubaridi, wameingiwa unyonge, wanaona tayari tumewakera wa Tanzania zaidi ya milioni 50, alafu kuna dabi. Kwa hiyo binafsi ilikuwa ni mechi nzito sana, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inanitesa sana Kiafrika, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu siku ilifika na tukacheza, na ndio maana matokeo ambayo tumepata tukasema alhamdulillah.
Hakufungwa mtu kwenye mechi, lakini matukio ambayo yalikuwa yakiendelea wengi walikuwa wakiburudika nayo. Kampeni yako ya pumzi ya moto ilifanya kazi. Nani aliipata pumzi ya moto kati yenu na watani?
Kaka mtani tulimpelekea moto yule, yani tulimpelekea moto hatari sana. Na kwao
Kipindi cha kwanza, cha pili, namba hazidanganyi semaji.
mwanzo mwenga kaka, mwanzo mwisho mtani tumempelekea moto, tulimfanya vibaya. Simuona machenga yale Chama anampisha mtu anataka kufa mwenyewe akampa maji afuturu. Kwa hiyo ilikuwa ni shida nzito, ni shida nzito. Ulimuona Mwamba Inonga Baka alivyokuwa anaruka tai chi zile anachukua. Yani kwa hiyo niseme mtani ameteseka sana. Ashukuru Mungu imekuwa sare ya bila bila, lakini when it comes to football niseme tu mtani ameteseka sana, na niseme tu kwa mapenzi ya mpira, kwa mapenzi ya mpira, ule mpira ambao Simba tumecheza kwenye mechi ya derby ni quality ya CAF, ni quality ya interclub competition. Ajiangalie mwenyewe mwananchi, afanyie tathmini mwenyewe mwananchi, alafu ajiulize anaweza kwenda kushindana kwenye interclub competition kwa timu aliyokuwa nayo. Ile ni Simba Sports Club ya kimataifa. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama Simba tumeyapokea matokeo na tumeyashukuru, yani tumeshukuru, lakini hajatufurahisha moja kwa moja kwa sababu sio sehemu ya mahitaji yetu. Mahitaji yetu katika mchezo ule wa dabi ilikuwa ni kupata ushindi, kwa sababu tunahitaji sana pointi kipindi hiki. Kwa hiyo kupata sare bila kufungana, kuondoka na alama moja, sisi haikutufurahisha sana, lakini vile vile tumeshindwa kuvunja rekodi ya mwananchi ya kuto kufungwa. Tulihitaji kumfunga mwananchi ili tusuuze nafsi zetu, lakini imeshindikana. Nasema hongera kwa mtani, hongera kwa Simba Sports Club, lakini wameteseka.
Wameipata pumzi ya moto.
Sasa ile ni pumzi ya moto ya 20% tu. Sasa jiulize kama yeye alipata tabu namna ile, wakina Jenda Marie, wakina Berkane ambao tulifungua gauge yote ya 50%, 100, sijui ilikuwaje.
Wanamichezo, nazungumza na semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally. Mimi namuita Ahmed Simba Ali, ni jina ambalo alinitajia tangu siku ya kwanza kufanya mahojiano. Sisi bwana Mpenja TV tunadhaminiwa na K4A Security, mabingwa wa ulinzi bora kabisa. Ukihitaji ulinzi uliotukuka, wanasema your trusted security partner. Lazima ulinzi uwe na uaminifu, ndio maana it is your trusted security partner. Karibu tuendelee na semaji. Mnakwenda kucheza na Namungo wenye kufunzwa na mwalimu Julio Kiwelu, mwalimu ambaye aliwahi kukiri, aliwahi kuambia Yanga ni kama mwembe wake wa uwani, akitoka na chuma siku nyingine anakuta dodo limeanguka, anaingia ndani analila. Amekuwa kama vilabu vikubwa haviogopi sana yeye, na mnakwenda kukutana naye akiwa katika nafasi ambayo ametoka kujeruhiwa pia na Yanga ambao aliwaambia hivyo. Nyinyi mnaendaje?
Julio ni moja kati ya makocha bora sana hapa nchini Tanzania. Ni miongoni mwa makocha ambao waliwahi mapema kupata leseni A ya CAF. Lazima mheshimu mtu kama Julio, lakini sisi kama Simba tuna heshima ya kipekee sana kwa Julio kwa sababu ni mtu wetu. Julio amefanya makubwa akiwa na Simba Sports Club. Ameipa heshima kubwa Simba Sports Club, na kuna wakati aligombea hadi nafasi ya makamu mwenyekiti ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mtu wetu, tunamheshimu pakubwa. Lakini vile vile Julio ni national team player wa nchi hii. Mtu akishafikia hadhi ya kuchezea timu ya taifa, huyo ni askari kama askari wengine. Kwa hiyo lazima umpe heshima yake. Julio, sisi kama Simba tunampa heshima hiyo kama mmoja wa magwiji wa soka la Tanzania. Lakini bahati mbaya sana tunakutana kwenye vita. Kwenye vita kila kitu mnakiweka kando. Kila mmoja anapigania pumzi yake, kila mmoja anapigania heshima yake. Tukishamaliza pale tunarudi kwenye meza zetu.
Viti virefu, tunazungumza kama Simba, tunazungumza kama familia. Wakati huo mmoja anatoka damu, mwingine anatoka jasho. Kwa hiyo nakwenda kukutana na Jamhuri Julio Kiwelo, moja kati ya mechi ngumu sana. Ukitazama Namungo katika timu za ligi kuu ya NBC, Namungo ina quality players wengi kuanzia golini kwao kwa Kisu mpaka mbele kwa Lusajo, hapo katikati wote wamejaa very quality player. Ni mchezo mgumu sana tunakwenda kucheza siku ya tarehe 3 pale Lulu Lindi, lakini mwisho wa siku inasalia kuwa this is Simba Sports Club. Kwenye mechi kama hizi ngumu na kubwa, ni lazima umuoneshe tofauti yenu. Haiwezekani Simba robo finali contender, Simba mwakilishi wa CAF, Simba unajua watu hawapaswi kusahau kwamba sisi ni balozi wa CAF, ni representative wa CAF, ni ambassador. Sijui umeelewa.
Hapa kwetu sasa nchini Tanzania.
Yes, yeah, yani CAF akitaka kitu chochote Tanzania hapa cha kimashindano anashauriana na Simba kwa sababu sijui umeelewa vizuri eh? Hawezi kwenda kushauriana sijui na Yanga, hamjui kwanza. Sijui umeelewa, hamjui. Kwa hiyo CAF angependa kutuona mabalozi wake tunacheza mpira mzuri. Hata jana kwenye dabi tumepata sare, lakini CAF kafurahi kwamba yani CAF asingependa kuona timu ambayo imefika robo finali afu anakuwa mnyonge mnyonge, sio umeelewa eh? Ehe, kwa hiyo tunakwenda kucheza na Namungo, tunakwenda kumpelekea mpira wa CAF, tunakwenda kumwakilisha CAF pale Lulu. Tunafahamu uwanja sio rafiki sana, lakini hakuna namna, na kwenda kupiga mpira wetu. Na kingine cha muhimu zaidi, watu wa Lindi wakakifahamu ama watu wa Namungo wakakifahamu kwamba hawajawahi kutufunga wala kupata sare, na kama haitoshi tumeshakabidhiwa kombe mara mbili mbele ya Namungo. Kombe la ligi kuu tulikabidhiwa nyumbani kwao pale katika uwanja wao Majaliwa kule, lakini vile vile tulikabidhiwa kombe la shirikisho mbele yao Sumbawanga, tukakabidhiwa ngao ya hisani mbele yao. Kwa hiyo mara tatu Namungo wametushuhudia tukicheka mbele yao, tunakwenda kucheka tena Ilulu.
Tukiwa tunamalizia mwanamichezo, na ninao machache pia ya kumalizia na semaji. Ukiliweka neno impossible, lile neno ukalitenganisha linasomeka I am possible. Namba hazidanganyi semaji. Namba ambazo zipo katika msimamo wa ligi ya NBC hivi sasa ni kubwa sana kwenye gap lenu nyinyi na watani. Wanasema ukiwa unajisifu unakimbia, unatakiwa umsifu pia na anayekukimbiza. Linaweza ikawezekana nyinyi mkarudi tena katika nafasi ile ya kwanza, lakini hesabu zinasema hivyo, na hesabu ni ngumu bwana, kwa sababu gepu ni kubwa mno. Watani ambao wanaongoza ligi na wana matumaini makubwa sana, una lipi la kuwaambia kwa performance yao? Lakini tukitumia msemo huu kwamba ukijisifu una mbio, semaji, msifu na anayekukimbiza.
Swali lako refu sana, hebu lifupishe kidogo.
Kwa performance ya watani hivi sasa na gepu ambalo wamewapita, nyinyi wana Simba mna kipi cha kuwaambia watani
Unazungumzia mbio za ubingwa au nianze kumsifia mtani?
katika mbio za ubingwa? Mbio za ubingwa shekhe.
Mbio za ubingwa ni lazima tuwe wa kweli kwa mtazamo wa kimpira, yani ile football perspective point of view, ni ngumu. Ni ngumu kulinganisha na gaps ambalo lipo, lakini vile vile ngumu kulinganisha na kiwango ambacho mpinzani wetu ameonyesha so far. Gap la pointi 13 sio dogo hata kidogo, ni gap kubwa sana kwenye mpira wa kisasa, lakini vile vile ni gap kubwa sana kwenye mpira wa Kitanzania. Siwezi kusema tunaweza tuka overcome hilo gap. Kwa hiyo niseme tu kwamba pengo ni kubwa, lakini sisi kama Simba Sports Club, kama ilivyo jina lenyewe, ni kwamba hatupaswi kukata tamaa. Tumesalia na mechi 10 mkononi. Jukumu letu ni kucheza na kushinda mechi zote 10. Ikifika raundi ya 30 tutakutana hapa kupitia Mpenja TV, ambapo tutanyosha mikono juu tuseme hongera mtani, Msimu umeisha, tukajipange sasa. Lakini kwa sasa niseme tu kwa ufupi ni kwamba mapambano yanaendelea.
Semaji, ni kurejesha nyuma kidogo kwenye Derby ya Kariakoo, dabi yako ya kwanza kabisa. Matokeo haya yamekuwa sare, lakini mashabiki wengi wa Simba hata mitandaoni wamekuwa wakifurahi sana na ile bato ya Inonga pamoja na Fiston Kalala Mayele, wengi wakiamini kwamba watani wakiwatania kwamba mmeshangilia sana nyinyi Inonga kumkaba Mayele, ni kama ushindi kwenu, ni sherehe kubwa sana kwenu. Hii unaizungumziaje?
Sisi ambacho tumefurahia ni kwamba hakuna mchezaji wa Yanga aliyecheza vizuri katika mchezo ule. Waliweza kudhibitiwa wachezaji wote. Yani sijui kwa nini tu ile mechi sisi hatukushinda, lakini tuliweza kuwa outshine pakubwa sana wapinzani wetu. Yes. Yani Manula asingedaka, asingekuwepo golini Manula, bado Yanga wasingeweza kutufunga kwenye ile mechi. Na ilifika points angecheza Inonga Baka peke yake na Manula, bado Yanga wote 11 wasingeweza kutufunga. Ndio kitu ambacho sisi tunajivunia kwamba tulimkamata mtani. Kama haitoshi, Fiston Kalala Mayele alitangaza, namfahamu, namjua kwa sababu nilimuona jana akiwa nilimuona mara moja tu.
Umemtaja majina yote matatu, kumbe unamjua.
Kabla mechi kuanza nilimuona anaamsha mashabiki wake, simeelewa eh? Ndio nilimuona hapo.
Ndio ukamfahamu.
Nikamuona mara ya pili wanaenda kuchukua maji kufuturu. Sasa iko hivi, kwa nini sisi tumeshangilia? Tumeshangilia kwa sababu tumewa outshine, tumeonyesha class tofauti, umeelewa eh? Kitu ambacho kimetufurahisha sana pakubwa. Lakini Mayele alitangaza vita hadharani kwamba ana deni na Namungo na ana deni na Simba Sports Club. Deni la Namungo alifanikiwa kulilipa baada aliteleza, sijui yule beki sijui alifanyaje, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, akapata goli. Kwa hiyo akabakisha deni na Simba Sports Club. Simba hatuwezi kufungwa na mtu aliyetupania, labda utuokote. Kwa hiyo sisi tumefurahia kwamba Inonga Baka ametuheshimisha Simba Sports, kwamba yule bwana alikuja amepania kuja kutimiza deni lake. Inonga akamtuliza, hakuna cha maana alichokifanya. One against one yote, Inonga na Mayele. Inonga hata nani, Mayele hata kama ametangulia mita 10 mbele, Inonga anakuja kutoka behind, anakimbia, anamfikia, anachukua mali, anamwacha yule bwana anazurura peke yake. Zote one against one, mikimbio yote Inonga alikuwa ana win. Kwa nini sisi tusifurahi? Lakini kwa nini tunafurahi zaidi ni kwamba tunamuona beki yetu kwamba ana improve. Kuna tackling moja alifanya Inonga bana, yani aliruka juu, kila mmoja akajua inaweza kawa penalty, sijui umeelewa eh?
Tovunguni.
Kayoko mwenyewe ameshikilia filimbi yake na komba anasikilizia kwa umakini, umeona mkono naye anaangalia kwa umakini kule, akairuka juu afu akaichukua uwanja mzima mpaka Yanga wenyewe na wakishia walishangilia. Rudia vizuri ile walishangilia, akaichukua ile mali akanyuka akaondoka naye. Kwa hiyo ukitazama ile performance ya Inonga, sisi kama Simba tunafurahi kwa sababu tunamuona kijana wetu anazidi kuimprove. Kwa hiyo kama anaweza kucheza namna kwa ubora namna hiyo, na msimu ujao tuna ligi ya mabingwa Afrika, maana yake ni kwamba tunaendelea kufurahi. Hatujafurahia kwa sababu tumemdhibiti, sisi tumefanyaje? No, kwanza amezima lile deni. Hivi nadhani tungefungwa
Bado Mayele anawadai.
na atatudai mpaka anaondoka hapa Tanzania.
Una uhakika semaji kuna dabi nyingine hapa kwenye FA?
Sasa hiyo ya kwenye FA hiyo ndio maji wataita mma, kwa sababu hiyo haina sare. Ile juu jana juu ile kwenye dabi Dar es Salaam hapa, si kuna muda walirudi wakakaa nyuma wote wakajivundika. Sasa hiyo kwenye dabi ya kombe la shirikisho la Azam Sports, hiyo haina sare. Wakae nyuma, waweke container, wafanyaje, tutawanyoa tu.
Semaji, tukiwa tunamalizia bwana, ningekosea sana bila kukuuliza hili swali. Kuelekea mchezo huu wa Kariakoo Derby, Yanga alikuwa mwenyeji na nyinyi mlikuwa wageni, na Yanga walifanya promo, lakini waliutangaza mchezo wao kadri walivyoweza. Walitumia njia ya kukaa, kutembea katika maredio, kukaa kwenye kiyoyozi pasi na kutoka jasho. Ni tofauti na nyinyi, mlikuwa mkiamini katika kampeni ya kutumia ile ambayo uliita speaker, mic ya panya kama sijakosea hivyo. Zimekuwa idea mbili tofauti, lakini zote tumeona matunda yake. Niambie, kwa nini una imani na kampeni ya aina ya kampeni ambayo unaifanya tofauti na nyingine, na mpaka uliposti kwenye ukurasa wako wa Instagram ukiandika kwamba nimefanya kampeni ya kisasa, wengine walifanya old school campaign?
Unajua mpira ni biashara na shabiki ni mteja. Sio ukimchukulia shabiki ni shabiki tu, kazi yake ni kushangilia, unaweza ukamdharau, lakini ukimchukulia shabiki ni mteja, maana yake inakulazimu uumize kichwa kumfikia mteja wako. Wako maofisa wa benki wanatoka ofisini benki, wanakwenda kwenye masoko, wanakwenda mtaani kutafuta wateja wa kwenda kukopa. Anakwenda kumkopesha mtu, lakini anamfuata katika eneo lake. Huo ni mfano mdogo tu. Nataka nikwambie kitu kimoja, Abdulaziz, ya kwamba sisi kama Simba kwanza hatubezi aina ya promo ambayo wamefanya wenzetu. Tunaiheshimu kwa sababu ni mikakati yao, na kwa namna moja ama nyingine wao imewasaidia ama itawasaidia. Sisi tulikuwa na kampeni za namna hiyo, lakini tumeamua ku advance kwenda kwenye style nyingine. Hatubezi juhudi za mtu kwenye kusaidia mpira wa nchi. Ni wao ndio ambao walianza ku attack style yetu sisi. Sijui umeelewa eh? Lakini mwisho wa siku sisi tunasema wote tuna lengo moja la kuhakikisha kwamba mpira wetu unasogea, mashabiki wanakuja uwanjani. Sisi kama Simba Sports Club, na nikiwa kama mkuu wa idara ya habari, meneja, nina imani na kile ambacho tunakifanya ni bora, hakijawahi kufanyika Tanzania, lakini vile vile ni bora kwa sababu kina impact kubwa kweli kweli.
Meneja,
Sisi kama wana Simba, shabiki ni mteja na mteja inakulazimu umfuate alipo. Nitakupa mfano mmoja. Mamelodi Sundowns, Giants wa soka la Afrika Kusini, pamoja na kufanikiwa kwake kote, lakini kuelekea mechi yake ama kuelekea mechi yao dhidi ya Petro Atletico, mechi ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Mamelodi Sundowns walizunguka mitaani, walizunguka mitaa ya Johannesburg, hasa hasa Soweto, na nitakwambia kwa nini Soweto. Walikwenda kwenye ile mitaa kwa ajili ya kwenda kutangaza mchezo wao. Walichagua baadhi ya city hapa Afrika Kusini yako mengi, wewe hujui, mimi najua.
Si umeenda? Mi bado.
Nimeishi Afrika Kusini.
Kumbe umeishi.
Yes, nimeishi Afrika Kusini na Simba Sports. Kwa hiyo ziko zile malls nyingi. Walichokifanya, wanachagua malls, wanakwenda wanakaa pale wakiwa na wachezaji wao, wakiwa na benchi la ufundi, wakiwa na viongozi wa juu wa klabu. Mashabiki wanakuja, wanawagea tiketi bure kwa ajili ya kwenda kwenye mchezo wao.
Okay.
Wanafanya promotion ya mechi yao. Mashabiki wanafurahi, wana engage na wachezaji, wanapiga story. Ukiachilia mbali wachezaji wa sasa tu, wanawatumia pia na wachezaji wa zamani. Mamelodi wana system yao. Mchezaji akiwa star akiondoka anabaki kuwa club ambassador. Wanawachukua wale maambassador wanaenda nao mitaani kwa ajili ya kuzunguka nao. Walikuwa na Teko Modise, nyota kweli kweli barani Afrika, wako nao mtaani. Hiyo ni promo ambayo waliifanya Mamelodi Sundowns mtaa kwa mtaa. Alafu Afrika Kusini, no, Johannesburg ni kubwa. Kwa nini walichagua Soweto? Soweto kwa Afrika Kusini ni kitongoji kinachokaa machiziboti wengi, yani sitaki kutumia neno walala hoi, lakini watu wa daraja la kati wengi wanaishi, ambapo ndio wapenzi halisi wa football. Mamelodi ni timu ya kishua, ni timu ya kitajiri, lakini walikwenda Soweto kuwafuata mashabiki, kuwauzia tiketi na kuwapa tiketi za bure waende uwanjani. Kwa Kwa Dar es Salaam hapa ni kama uchague kwenda Mbagala ambapo kuna wanampira halisi. Sasa hiyo ni strategy ambayo ameifanya Mamelodi Sundowns, timu kubwa imeingia mtaani. Simba Sports Club tumefanya kama hivyo. Sasa bahati nzuri ni kwamba sisi tumefanya kabla ya Mamelodi, wangetangulia wao ingeonekana tumeiga.
Ingeonekana mmeiga.
Kwa hiyo dunia inaelekea huko sasa hivi, na hiki ninachokifanya sisi, ukiachilia mbali promotion ya mechi na nini, lakini tunafanya fans engagement, kuwafanya mashabiki wa engage na klabu yao moja kwa moja. Shabiki wa Mbande akiniona mimi ameiona Simba Sports Club, amemwona Salim Abdallah Try Again, amemwona Barbara Gonzalez, amemwona na Mohamed Dewji, anafurahi, ameiona Simba yake. Tunaimba, tunacheza pamoja. Mtu kama huyo akisha kuona na ukamwambia twende uwanjani na ukamwambia nunua jezi halisi ya klabu, inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu ameiona timu yake, imemheshimu, imemfuata mtaani kwake. Kwa hiyo it's not about promotions ya mechi, lakini tunatengeneza mapenzi ya mashabiki na timu yao. Sisi Simba Sports Club tunaamini katika hayo, tunaamini katika kuwafuata watu. Na nitakupa mfano mmoja out of football. Royal Tour.
Semaji, leo unanipa mifano bwana.
Yes, Royal Tour. Royal Tour. Filamu ya mama. Mama, kuna picha unamuona yuko porini, katikati Serengeti, katikati Mikumi, sijui wapi huko, sijui umeelewa eh? Angeweza Rais Mama Samia kukaa Ikulu na akasema watalii njoeni Tanzania, lakini ametoka Ikulu amekwenda mbugani kwenda kutangaza utalii, kwenda kufanya promotions. Angeweza vile vile kumwambia waziri wake nenda kafanye wewe. Amenyanyuka mwenyewe, amekwenda msituni kwenda kutangaza utalii. Mtalii akiona rais wa nchi yupo katikati ya msitu anatangaza utalii, hata kama hakuwa na mpango wa kwenda, anapata wazo la kwenda, kwani kuna nini? Wacha na mimi niende. Promotions zimefanyika, promotion ya kisasa imebadilika, sio tena ya kukaa sehemu ukapiga piga maneno, toka nenda. Na ndio maana Mama Samia ametoka Ikulu ameingia porini kufanya promotions ya utalii, na nikuhakikishie tu baada ya muda mfupi utakuja kusikia takwimu za utalii namna ambavyo zimepanda, ni kwa sababu ya on field promotion. Kwa hiyo kama Simba Sports, umechoka kusikiliza?
Sijachoka kusikiliza, nataka kukufahamu. Unajua idea zenu hizi mbili zimekuwa tofauti. Wenzenu wametumia media sana kuzunguka kwenye media. Nyinyi mnaamini kufika kwa mteja wenu ambaye mnamwamini. Hii ndo inaweza ikawa sababu ya nyinyi kutoutangaza mchezo huu, kutoitangaza dabi hii. Mlikaa kimya kidogo. Ni mkakati mlioupanga ama imetokea kwa sababu hamkufanya vizuri huko kimataifa?
Kwanza Simba, sisi tunaamini katika maendeleo ya mpira wa miguu na siku zote tumekuwa tukipambana kuona mpira wa miguu unasonga mbele. Nimejaribu kuzungumza na baadhi ya maafisa wa TFF, tuna shida kubwa ya punguziko la mashabiki kwenda uwanjani. Kizungumza na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, ananiambia kuna hii shida kubwa Ahmedi, tusaidiane kuhakikisha kwamba watu wanaongezeka uwanjani. Zungumza na viongozi mbalimbali wananiambia hiyo shida kubwa. Kwa hiyo Simba hatuwezi kususa kufanya promo ya kuita watu uwanjani kwa sababu sisi tunataka kuona watu wanakwenda kwa wingi uwanjani. Walijishtukia. Yes, walijishtukia Yanga Afrika.
Kivipi semaji?
Na Yanga ni timu fulani hivi watu wake wamezoea kulalamika lalamika hivi, sijui umeelewa. Tuliamua kufanya promo kwa level yetu, kwa kiwango chetu cha ile mechi. Hatukuamua kufanya kama ambavyo tulifanya wakati tunawaita watu waje kwenye mechi dhidi ya Orlando. Hatukuamua kufanya kwa kiwango ambacho tulifanya kuwaita watu kwenye mechi dhidi ya Gendarmerie. Tulifanya kwa kiwango cha kawaida ambacho tunaamini sisi kwa mbegu ambazo tumezipandikiza kwa wanasimba, tukifanya hiki wanakuja uwanjani pasina shaka hata kidogo. Kwa hiyo tukafanya kwa kiwango ambacho tunaamini kabisa hiki wanasimba wangekuja uwanjani. Bahati mbaya zaidi wenzetu sijui walitegemea tuanze kupita na mitaani na kitu ambacho nimegundua ni kwamba wenyewe pamoja na kuiponda staili yetu, lakini wameipenda.
Yes, wameipenda na ndio maana waitamani tuone tunafanya vile vile na kwenye mechi hii. Sasa lazima kuwe kuna tofauti kidogo kuita watu kwenye derby na kuita watu kwenye robo finali lazima kuwe kuna tofauti. Kwa hiyo sisi promo tulifanya.
Mlifanya hiyo promo na uliona ililipa, zimetumwa picha nyingi kwenye mitandao ya kijamii, wao ndio wameongoza kuingia uwanjani semaji.
Inatosha, kwani tuanze kugombania mashabiki? Inatosha, walioingia ndio waliotosha na mechi imechezwa. Sasa ukianza kusema wangu wameingia sana, wangu inakuwa haina maana. Dhamira ya kwanza ilikuwa ni watu waje uwanjani, watu wamekuja uwanjani, it's all enough. Unajua sasa hizi imefikia mahala tunashindania kila kitu, yani kila kitu eti kimekuwa ushindani. Promo tushindane, sijui watu kuja uwanjani tushindane, sijui yani sasa inakuwa tuna yani
Gates collection.
Mapato na yenyewe pia tushindane, inakuwa haina tija yote kwenye maendeleo ya mpira. Tufanye ya msingi zaidi. Kwa hiyo watu wamekuja uwanjani, it's enough. Derby imekuwa na watu, inatosha, tugange ajayo.
Anaitwa Ahmed Ally, naitwa Watan Abdulaziz, Mpenja TV. Tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi, Robi Sportswear, wauzaji bora wa viatu, raba kali zote moka zinapatikana pale Kariakoo Big Bone Shed. Kadhalika tunadhaminiwa na Vunja Bei, wauzaji, wasambazaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club zinakaga hapa kwenye ile logo hapa, Vunja Bei imeandikwa hapa kwenye kwa Vunja Bei. Wanatengeneza hizo jezi za Simba Sports Club Tanzania nzima, wametapakaa kama pweza kila kona, East Africa, I mean East West, magharibi na mashariki, kusini na kaskazini. Tunadhaminiwa na iCare Technology, wa mahodari kabisa wa kuuza kompyuta, lakini wanatoa ushauri wa kitaalamu katika matumizi, maboresho na marekebisho ya kompyuta. Nenda Kariakoo, watakuhudumia vizuri kabisa. Mwenzangu ni King Mweta, mpaka wakati mwingine, Mpenja TV tunazungumza michezo.